Ikiwa tumeona hapa kuna vitu vizuri, si kwamba wamevifanya leo, najua kwamba ni wiki baada ya wiki wanatengeneza hivi vyote vitu. Kwa hiyo shukurani zetu ni kwa Mungu ambaye ametuwezesha kufika kwenye mkutano wetu. Jina la Bwana litukuzwe. Pia shukurani kwa wenyeji wa kutuandalia eneo hili mzuri ambalo halina fujo, lakini sisi ndio tunaweka fujo, lakini eneo letu ni mzuri. Bwana Yesu atukuzwe. Tunalotaka kuliongea ndiyo hili. Tunajua tuko kwenye mkutano, tumo ndani ya ibada, si kwamba tuko kwenye uwanja wa mpira, sababu kwenye uwanja wa mpira ndio kunakuwa mashabiki ambao wanakuja kushabikia mechi, wanashabikia ekipe yao. Lakini hapa tuko usoni, tuko machoni pa Mungu, na mambo yote tunayoyatenda hapa ni lazima tuyafanye kwa utukufu wa Mungu. Si kwamba tutukuze mtu, lakini ni kutukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yenu. Haleluya. Najua sisi walokole ni wadadisi sana. Mbona ameshusha pale? Na wenzake walikuwa wanaongelea pale. Haleluya. Mimi ninapenda kutembea tembea. Sasa bora kakae hapa ili nisije kujikwaa tena ukanisema alijikwaa siku ile amehubiri huyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bila shaka tumependeza. Tumependeza sana. Kila mtu unapomwangalia hakika amependeza. Na nilikuwa nataka nifikishe mkono wangu kwa kila mmoja nimwambie umependeza, umependeza, umependeza. Ila kwa sababu tumekuwa wengi, sasa umpe jirani yako mkono kwa niaba yangu, mwambie umependeza. Haleluya. Alafu mgeukie upande wa pili mwambie mhubiri amesema karibu kusikiliza neno. Kabla hatujaanza kujifunza, nilikuwa na jambo moja ambalo ninafikiri nalo pia ni la msingi. Nilikuwa nafikiri kwamba kwa kuwa wote ni watu wazima na tumeokoka, tunajua tunachokifanya. Nimewaonea mashemasi huruma muda mrefu sana. Tunapokwenda kwenye kipindi cha kujifunza neno la Mungu, wao wanakuwa busy kucontrol watu. Amka, simama, simama. Sasa wao wanakosa nafasi ya kujifunza, wakati sote tuna haki moja ya kupata neno la Mungu. Hivyo niombe mashemasi tukae chini na sisi tujifunze neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa kama utajijua wewe, mimi nimeshashiba ya Mungu yote, Biblia nimeshamaliza mtaala huo wote wa mbinguni, sina haja navyo, basi endelea kuzunguka zunguka, haina shida pia. Lakini ningependekeza tukae wote ili tujifunze neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na acha mtu atoke tu aende. Niliwahi kwenda kufundisha sehemu moja pale tu amesema sasa mhubiri simama. Watu walianza kutoka mlangoni. Nikasikia mtumishi mmoja anasema fungeni milango, wanaanza kutoka, fungeni milango. Sasa jamani, fungeni milango. Sasa sisi tufungue milango. Haleluya. Kwa sababu tumeokolewa kwa neema, wala neema ikazwi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mkono, mwambie jirani yako, mpe mkono, mwambie wewe ni mteule wa Bwana. Mpaka kupata nafasi ya kujifunza neno la Mungu umeteuliwa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mtu aliyeteuliwa anapoongea amina, na watu walioko maeneo jirani wanasema kumetokea nini katika kambi ya Waisraeli? Sema amina kama Mwisraeli. Sema amina kama mteuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka tunajua tumefuata kitu gani hapa. Ni mkutano wa Pentekoste wa Pasaka.
Tunajua kwamba Yesu alikufa. Haleluya. Sasa hapo ndipo palipo na utata kwa walimu, anajiuliza, anamuuliza Mungu. Sasa hivi vyote vya Pasaka hakuna asiyevijua. Sasa niongee nini ili kuonekane kitu kipya? Kwa lazima Roho aingilie kati, ndipo napoweza kugusa moyo wa mtu. Haleluya. Haleluya. Sasa habari ya Pasaka ilianza mbali. Habari ya msalaba ilianza mbali. Na mimi nimepewa jukumu na Mungu kwamba niongee na wewe kuhusu nguvu ya msalaba. Say with me, the power of a cross. Sasa hapo simuona sasa. Na tunataka trande. Ndio tunayakuta huko mbele. Sema nguvu ya msalaba. Sasa kabla hatujaomba, niombe nione ambao wamekuja na Biblia, tunyoshe mikono juu. Biblia ni tofauti na Agano Jipya. Biblia ina maana Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa unaona kanisa ndio hilo sasa. Ambao wameleta daftari na peni kwa ajili ya kuandika, nyoosha mkono juu. Na peni yako na daftari lako. Sawa. Na wale ambao hawakuleta chochote, sasa usiponyoosha umeanza dhambi. Jitahidi, msalaba unaokoa. Haleluya. Tuungame tu haraka haraka. Ambao wanajijua mimi mhubiri nimejijia hivi hivi tu. Nina uzoefu wa kusikia na kurekodi yote. Nyosheni mikono juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimuombe mkaka mmoja kutoka kwaya Betheli aombe kwa ajili ya kushukuru Mungu kutupa hali ya hewa nzuri ili tuende kujifunza. Mkaka mmoja kutoka Betheli ashukuru Mungu kwa ajili ya kutupa neema ya hali ya hewa kuwa nzuri. Karibu kwa maombi. Hakuna wakaka, basi Betsaida kaka mmoja.
Tunakushukuru muweza mambo yote, tuko mbele zako Mungu asubuhi ya leo, umetuwezesha kufika mahali hapa katika mkutano huu. Na sasa Baba, ninaweka mwalimu huu mikononi mwako. Tunataka kupokea chakula cha uzima, chakula ambacho ni neno la Mungu. Chakula hiki ni chakula ambacho kinatuandaa sisi kwenda mbinguni. Kwa hiyo Baba, ninamuweka mikononi mwako, mwenyewe upate kumuongoza, mwenyewe upate kumjaza nguvu. Bila wewe hawezi kunena lolote. Kwa hiyo Mungu, ninaomba wote watakaosikia neno lako uweze kufungua masikio ya rohoni na ya mwili, ili Mungu tuweze kusikia yaliyo yako ambayo umetuandalia. Asante Mungu kwa sababu hautampungukia mwalimu wetu, utamjaza nguvu na utampa uwepo na uwezo wa kuweza kunena neno lako. Tunakushukuru Mungu maana utaendelea kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, sema amen.
Kameramena ameona uzalendo umemshinda, ngoja ni niokoe jahazi. Haleluya. Tunasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 18 na ule mstari wa 17. Ni mistari miwili. Neno la Mungu linasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni puuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. 19. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya Mtume Paulo anaambia watu wa Korinto. Na leo sasa ni maneno ya Roho Mtakatifu, maneno ya Mungu anaambia watu wa Nyarugusu. Sema amina. Msalaba ni nini? Katika Biblia hili neno msalaba, kuna maeneo utakuta panasema msalaba. Yapo maeneo mengine utakuta panasema mti. Haleluya. Na hapa ndipo palipo wakati mwingine na kaubishi ni na imani nyingine. Yesu alikufa msalabani, Yesu alikufa kwenye mti. Na vyote vimeandikwa kwenye Biblia. Washuru enzi hizo za zamani, Washuru ni watu ambao Walisifiwa sana katika ukatili. Wanapofanya vita ni watu ambao walikuwa wakatili kabisa. Mauaji yao yalikuwa ya kutisha sana. Hao Waashuru walikuwa wakifanya hivi, wakishika mtu mateka, wakimuua mtu, basi wanamuingiza mti hapa tumboni. Huo mti unaingia unafika mpaka huko kifuani, tayari ni maiti. Sasa wanamtundika mtu huyo kwenye miti hiyo, kiasi kwamba wale wengine wanaoona mateso yale, mzidi kuwaogopa na mzidi kuona kwamba wao ni juu kuliko wote. Haleluya! Kwa hivyo mnavyoona yale mateso, maiti wenu anapowekwa kutundikwa kiasi kile, basi mnapatwa na hofu kubwa. Walikuwa wakitundika watu kwenye miti. Haleluya! Hata Wayahudi nao pia walifanya hivyo. Wayahudi nao pia, mtu anapofanya makosa makubwa, mfano mtu amekufuru Mungu, mfano mtu ameabudu sanamu, makosa kama ya uzinzi, watu wamekuwa watundu sana, wanashauriwa hawashauriki, basi wao walikuwa wanafanya utaratibu mmoja. Kijana kama ni kupigwa mawe anapigwa, au kama ni kuuliwa kwa njia nyingine anauliwa kwa njia nyingine, then anawekwa juu ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Then anatundikwa ili kwamba mtu yule aweze kupata fedhea, apate aibu, na iwe funzo kwa watu wengine kwamba we ukiiba, we ukifanya uzinzi unachapwa mawe ama unauliwa, alafu nawekwa pale, kila mtu anaona, aha, unaona ameuawa fulani kwa ajili ya kosa fulani. Kwa hiyo walikuwa wakifanya hivyo ili kwamba kufedhesha watu, na ikawa ni njia mojawapo ya kukataza kwanza maovu yale yasiweze kuendelea. Walifanya kitu kama hicho. Kwa hiyo tukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nitaomba vijana wa kwaya ambao wameleta Biblia wasaidie mara hii wazee wetu kusoma. Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 21 mstari wa 18 hadi 22. Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 18 hadi 22. Karibu kwa kusoma.
Kumbukumbu la
Naomba microphone moja hapa ili mkutano tusikie kwa wale ambao wana Biblia.
Torati sura 21 mstari wa 18
Ndio. Hadi wa 22.
inasema, mtu akiwa na mwana mkaidi, mshupavu, asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake, nao wajapomwadhibu hawasikizi, ndipo babaye na mamaye na wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake.
Ndio.
20. Wawaambie wazee wa mji wake, huyu mwana wetu ni mkaidi, mshupavu, hasikizi sauti yetu, ni mwasherati, tena ni mlevi. Waume wote wa mji wake na wamtupie mawe afe. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako, na Israeli wote watasikia na kuogopa. 22. Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hapo historia ya jambo ambalo lilikuwa likifanyika. Mtu akifanya kosa lililo kubwa, ameenda kinyume na kanuni, ameshauriwa hajashaurika, mtu huyo alikuwa anapigwa mawe, anawekwa kwenye mti, anatundikwa na yeye huko huko, ili kwamba iwe fedhea katika familia, fedhea kwake yeye na wengine ambao wanaweza kuwa na tabia kama ile. Kwa hiyo wakati huo msalaba ama mti ulitengenezwa kwa ajili ya kuadibisha watu. Hebu sema kuadibisha watu. Nikawa nafikiri kama mpaka enzi hii tungeweka mfumo huu wa kuadibisha watu. Mtu umefanya kosa, tumekushika uzinzi, chapa makofi, chapa mawe, chapa na nini, weka kwenye msalaba. Nadhani ka discipline sijui ndo kangeongezeka ama kangepungua, sijui. Lakini wenzetu walifanya hivyo kwa lengo kubwa kwamba wakimweka mtu juu ya mti, juu ya msalaba, basi wengine wakiona itawapa hofu wale ambao ni wezi. Kwa hiyo walifanya kitu kama hicho. Na hata wakati Yesu amekuja na yeye, Mtu huyu kwa kuwa ameenda kinyume na torati yetu, basi afuate kanuni ile ile, awekwe juu ya msalaba, tumfedheshe ili asijitokeze mwingine anayekuja na itikadi kama hii. Walikuwa na lengo hilo. Hivyo hivyo hata kwa Yesu. Na nielewa watu wa Mungu, lengo likawa hilo hata wakati wa Yesu pia, kwamba wamweke na yeye apate fedhea. Wakati wa utawala wa Rumi, na ndio wakati wa Yesu aliposulubiwa, ilikuwa katika utawala wa Rumi, walikuwa wakifanya hivi. Sasa wao walikuwa wakifanya hivi, bora hata Wayahudi walikuwa baada ya kuua wanamweka sasa. Lakini sasa utawala wa Rumi ndio walianzisha kale ka system kuweka mzima mzima kule juu. Wao walikuwa wanafanya, wakikushika wanaweka hivi, wanakufunga, wanakuacha juu ya mti. Sasa unapigwa na jua hapo, unapigwa na njaa hapo, unapigwa na kiu hapo. Kwa hiyo baada ya siku mbili tatu unafia pale pale. Kwa hiyo mpaka Yesu amekuja amekuta kwa system tayari kapo sasa. Akamwona mwana wa Adamu akainuliwa kama alivyo mzima. Lengo lao ni kwamba akome pale pale, wamfedheshe hivyo hivyo. Sasa kwa nini Yesu kama mwana wa Mungu akataka kwamba na yeye akubali kufedheshwa? Mtu na heshima zake, mtu na uungu wake. Kwa nini? Tuna vitu ambavyo tulivipoteza ambavyo vilimfanya Yesu akubali kuja, akubali kufedheshwa. Bwana Yesu asifiwe. Andika chambo cha Yesu duniani. Si mnajua chambo? Ukienda kuloa samaki, usipoweka chambo, samaki haji kula ndawano. Haleluya. Sasa kuna kitu hapa duniani ambacho ndicho kilichomfanya Yesu sasa atoke kule, yani chambo. Alifuata nini hapa kilichomuita mpaka aje kukubali kufedheheshwa? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, tulikosa mahusiano, tulivunja mahusiano yetu na Mungu. First point, you can write. Tulikosa ama tulivunja, tuliharibu mahusiano yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia tuliharibu haki yetu kwa Mungu, yani kama walioumbwa kwa mfano wa Mungu, haki yetu, haki ya kwenda mbele za Mungu kama Baba, haki ikavunjika, haki ikatoweka, haki ikatoweka. Kama anavyofanya mtoto akifanya kosa nyumbani, ameambiwa wewe nenda ukalishe mbuzi. Sasa mtoto akikataa kwenda kulisha mbuzi, wakati mwingine anaona sasa nimekataa kulisha mbuzi, mzee akija atanionaje? Sasa anakuwa mtoto wa chenga chenga, hata baba akitokea anajaribu kupenya. Kwa hiyo tulikosa haki ya kwenda kwa Mungu ama kuomba ama kuongea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikosa pia mawasiliano, si tu mahusiano, relationship. Tulikosa pia mawasiliano, communication, kati yetu kanisa na nani? Na Mungu. Hivyo ni vitu ambavyo Yesu aliona vimekosa. Atarejeshaje mawasiliano? Tulikosa nguvu kama wanadamu, nguvu ya kuweza kupambana na shetani kama wanadamu, nguvu yetu ilipotea. Tulikosa umilele ambaye ilikuwa makusudi ya Mungu kumuumba mwanadamu, tukae milele, tukae kwa furaha, tukae kwa raha, umilele ukatoweka. Yesu akaja kwamba hivi vitu lazima virejeshwe, vitu hivi lazima virudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona mpango wa Yesu ulikuwa, piga mawili makubwa. Na yule mama ambaye amesinzia pale, na yeye basi mpigie jirani yako, kuna mama hajapiga pale, amecheka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliyesinzia msimwamshe, labda atatuletea ujumbe baadaye. Kwa hiyo Yesu akaona vitu hivi vimepotea, vitu hivi havipo tena. Kwa hiyo ndio maana akasema ngoja niende ili umilele uweze kumrudia mwanadamu, haki iweze kurudi kwa mwanadamu, mawasiliano yarudi kati ya mwanadamu na Mungu, mahusiano yarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Heshima iliyopotea iweze kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akaona njia pekee ya kurejesha ile heshima ni kwenda pia kufedheheshwa ili heshima irudi. Haleluya. Kama ulivyo na ndoo yako ya mahindi, ili upate ndoo 10 za mahindi, lazima ile moja kwanza ulionayo uizike ardhini, Zipotee, ndipo utakuja kupata ndoo nyingi. Haleluya! Mwana wa Adamu akaona lazima kwanza yeye iwe mbegu, aoze kwanza yeye, ile heshima iliyopotea na yeye kwanza kwake aikose kwanza isiwepo, then anapokuja kitu na kwa mwanadamu. Kama ungetaka uheshimiwe na Mungu na kwa wanadamu, piga makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya! Na hiyo ndio tunaita nguvu sasa, nguvu ya msalaba. Haleluya! Kwa sababu vitu ambavyo tusingeweza kuvipata popote, vitu ambavyo tusingeweza kurejeshwa ama kurejeshiwa, vitu hivyo kwa nguvu ya msalaba vikaweza kurejea tena kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpe jirani yako mkono, mwambie Bwana una nguvu. Bwana, tuna nguvu sasa ambayo tulikuwa tumeikosa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutajifunza mambo madogo tena mafupi matatu ambayo anasema matokeo ya msalaba. Sema matokeo ya msalaba. Kama Mungu alikubali kuliwa msalabani, kufedheheshwa kwa sababu ya vitu hivi vilivyopotea, ni kitu gani kilichotokea baada ya yeye kufedheheshwa? Ni kitu gani kilichopotea? Pamoja na heshima kurudi, pamoja na haki kurudi, ni vitu vipi tulivyoviona vikubwa, matokeo, mavuno ya msalaba? Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya msalaba imetuletea kitu gani? Nguvu ya msalaba imekuletea kitu gani? Hivi ukijaribu kumuuliza jirani yako, hivi kweli Yesu alikufa akafufuka, wewe kule kufedheshwa kwake wewe kulikuletea nini ndani yako? Mwingine atakwambia si ninaimba kwaya. Si nilikuja kuimba kwaya. Ilikuletea si mchungaji, si ni mchungaji. Ili Yesu afe akubali kufedheshwa, kuna vitu vilivyozaliwa baada ya fedheha ile. Haleluya, haleluya. Kitu cha kwanza kilichozaliwa ni kufanya taifa moja, kufanywa kwa taifa moja teule. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha kwanza kilichotokea, kufanywa kwa taifa moja teule. Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi nyepesi sana. Ona tunavyohangaika. Mara hii akiongea Kibembe, tutafute jamani mkalimani. Mara akiongea Kirundi, jamani tutafute mkalimani. Kama ingekuwepo hapa Msomali ingekuwa kasheshi. Kama ingekuwepo mzungu ajue Kiswahili Kibembe ingekuwa kasheshi. Lakini matokeo ya kwanza ya msalaba, ya nguvu ya msalaba, matokeo namba moja ni kupata taifa moja. Hebu sema Yesu alijenga taifa moja. Tukisema taifa moja, tuna maana ya kabila moja, tuna maana ya familia moja. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo moja ambalo kwa nguvu ya msalaba liliweza kutokea, ambalo alikuwepo. Ndio majibu ya project ya Yesu, majibu ya mradi wa Yesu wa kufa msalabani. Kwa nguvu ya msalaba tukapata familia moja ambayo haikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tunavyojua, tukiwa watu wa familia moja, hata ongea yetu inafanana, tabia za watu wa familia moja zinafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Tunajifunza kuhusu habari ya familia moja, taifa moja ambayo imetokana na nguvu ya msalaba.
Tunasoma Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12.
Ndiyo, 12 hadi 13.
Imesema hivi, anasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Anasema
13, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inakuambia bali wote waliompokea, haijalishi ni Mwingereza, ni Mbelgiji, ni Mrundi, ni Mkongo, ni Mnyarwanda, ni Malawi, ni nani, kwa sababu umempokea Yesu Kristo, wote tukafanywa sasa kuwa wana wake. Haleluya! Na sisi wanawake sasa ndio taifa lake Mungu. Haleluya! Na bila msalaba.
Tusingeweza kuwa watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu. Kwa kuwa sisi tu watoto wa Mungu, tukafanywa kwa msalaba kuwa familia ya Mungu, lazima tufanane. Sasa kinachoshangaza, sisi watoto wa Mungu hatufanani. Biblia ambayo ni mwongozo wa Yesu Kristo kwa wanadamu ili kuwafikisha mbinguni, kinachofanywa hapa ni tofauti na yule anachokifanya. Watu wa familia moja, wakati mwingine kuna koo zingine watu wa familia moja wanakuwa na jina moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utakuta akina fulani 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 fulani. Kama Tanzania hapa tulivyo, ukisikia kina Mwasota, Mwaipaja, Mwaiyojo, Mwalilino, unasema watu wa Mbeya hao. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama Kristo, watu wa familia moja, lazima unapotembea watu waseme familia ya Kristo hii. Kwa sababu kabla ya Kristo Ukristo hakuwepo. Kuja kwake tukazaa Ukristo, na Ukristo ndio familia ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaweza kumuuliza jirani yako, hivi wewe ni wa familia hii bwana? Akujibu, akupe na majibu. Sasa kama wewe ni wa familia hii, je, tunafanana kama watu wa familia moja? Hivi tunafanana? Yesu amekuja kutengeneza taifa moja. Je, tunafanana kama watu wa taifa moja? Ni kitu cha kushangaza. Nguvu ya msalaba imefanya kazi yake na taifa lipo, lakini tulio sisi hatufanani fanani kama wateule wa Mungu, hatufanani fanani kama taifa la Mungu. Why that? Muulize jirani, kwa nini hatufanani kama wana wa Mungu? Tusome Galatia. Galatia sura ya 3 mstari wa 26. Kwa kuwa sisi ni familia ya Mungu, lazima tufanane. Tumetengenezwa kuwa familia ya Mungu. Galatia 3:26 hadi 29.
Galatia 3:26 hadi 29 inasema hivi: kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu, katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema tumezaliwa kwa damu ya Kristo. Haleluya. Kwa hiyo kwa kuwa tumezaliwa kwa damu ya Kristo, ndio maana ujue hata mchungaji wako sio baba yako. Hata mchungaji wako ni brother. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana katika kanisa tunaye kaka, dada. Hakuna babu. Watanzania wana tabia moja, unakuta mchungaji anaitwa baba mchungaji. Nadhani askofu mchungaji anajua wafu. Baba mchungaji, baba mchungaji. Ni makosa, hakuna cha baba mchungaji. Mchungaji mtusamee kidogo kwa leo. Kwa Mungu sisi ni kaka na dada. Haleluya. Kwa sababu wote tumezaliwa na Kristo kwa damu yake, sasa tukawa wana wa Mungu. Ambaye siye mwana wa Mungu ndo anyooshe mkono juu tumuite baba. Nani amenyoosha? Hakuna baba. Mwambie jirani yako, jambo bwana mkubwa. Mungu amekwisha kujitengenezea taifa lake moja, na sote ni watoto katika taifa lake. Haleluya! Haleluya! Sasa kwa sababu ya kuweka matabaka, tunafika mahala tunaanza kuchukua wengine kama ni watu special sana, special sana. Sio hivyo. Huyu ni kaka bwana, huyu ni bwana mdogo bwana. Haleluya! Huyu ni dada bwana. Haleluya! Hakuna special kwa Yesu. Sema hakuna special. Sote tumefanywa brothers and sisters. Haleluya! Kaka na dada. Na isingewezekana hiyo kufanyika bila nguvu ya msalaba. Haleluya! Nilifika sehemu moja nikauliza, Nikauliza swali hivi, kwa nini watumishi wa Mungu wanakuwa na tumatatizo tudogo tudogo, hasa twa mawazo, magonjwa, nakuta wakati mwingine pressure, wakati mwingine sukari, hivi inakuwaje? Niliuliza timu moja ya watumishi wa kanisa fulani la Free Methodist wa hapa hapa Nyarugusu, wa Rugusu.